Peke yangu.
Bibi wewe una kifua?
Kifua? Kifua nacho.
Sio kifua unachokijua wewe, kifua bibi cha kuhifadhi mambo. Upo? Maana kitu unachotaka kukuletea konki.
Biashara bwana, kifua nacho.
Ndio nilikuwa nakitaka iko iko. Kumbe unacho. Sasa shoga yangu, nasikia bibi wewe ikifika zamu ya mwenzio tu unafanya kokolo kokolo humu ndani. Upo? Bibi wewe ndo mama mwenye nyumba. Bibi wewe ndo mama mwenye kiti. Achilia hayo bibi wewe unafanya kazi ya kumwagia mwenzio machicha kuanzia mlangoni kwake mpaka nje ya baraza. Kama hujafundwa ndo
Mimi
sasa kumbe nani? Mimi naongea na nani hapa shoga yangu? Achilia haya shoga yangu. Nasikia bibi wewe kwa mumeo sieliki. Si kitunguu swaumu kusema utaika kwenye mafuta kufanya kitanukia nchi nzima toka anakusikia. Bibi wewe huna jambo. Bwana hujui kumshikilia bibi wewe. Mwanaume humuwezi. Upo mwezi kwa kuzidi maarifa shoga yangu. Huna cha. Kama kini shoga yangu ndio itakupita. Ah.
mwana ndo amezungumza haya maneno.
Sasa kumbe mimi hapa naongea na nani muda wote? Sina kwambia kama ni bibi mwana. Achilia hayo shoga yangu. Kama nilivyokuambia naomba uwe na kifua. Sio aje mumeo mweke kitako umwambie mambo yote, mimi tena nifanye mkukukuku kwetu, mimi nije kuleta hapa nisuswe sitaki.
Biashara. Mimi mtu mzima unajua.
Ai, watu wazima wengine asidi shoga yangu. Unaweza kumpa jambo shoga yangu akakuvaa akaenda kufanya mambo mengine. Uvumilivu tu hapo.
Kifua nacho. Cha kukoroma na cha kuongea. Kwa hiyo siwezi kusema maneno yote.
Haya.
Si mwana ndo amesema?
Eh, lakini ndio hivyo shoga yangu. Haya.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam mume wangu, karibu.
Asante za hapa.
Nzuri, karibu.
Asante kwema. Vipi mke wangu? Kuna tatizo? Mbona sio kawaida yako kuona hivyo mke wangu?
Hivi unaweza kuwa na mwanamke ambaye hajui mapenzi? Alafu ni mchafu?
Unamaanisha nini mke wangu kuniambia hivyo?
Hivi umeona haitoshi? Siri zangu mimi, mambo yangu mimi, kama kwenda kumhadisia mwana kweli? Eh? Hivi siri ilikuwa ya watu wawili. Ikatoka nje, kaingia kwa mwana. Ni watatu huyo. Na imetoka kwa mwana imeenda kwa shoga yake. Wanne. Hatujui inaelekea wapi.
Mke wangu, unajua sijakuelewa bado. Unaniacha katika njia panda. Nashindwa kufahamu nini unachokusudia kuzungumza. Hebu niambie, tatizo ni nini kwani mke wangu?
Sikiliza Abdallah, nikwambie kitu. Unajua mimi sio mtoto mdogo. Mimi nina akili zangu timamu. Maneno yatoke wapi? Wewe wa kumwambia mwana anifundishe mimi mapenzi? Anifundishe mimi mahaba kweli? Eh?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Ukisema usikilize maneno ya watu, kila siku mundani tutafanya kazi ya kugombana. Na tutakosana kwa vitu vidogo sana mke wangu. Na vitu vingine mke wangu usifike kichwani, vitatuja kutuharibia maisha yetu. Ni heri ukavipotezea tu mke wangu. Ya nini kuvika kichwani?
Sawa. Mimi sijui mapenzi. Kamua kuoa mke wa pili, nimekubali. Lakini bado haitoshi. Siri zangu pia unaenda kumhadisia mwana. Yeye kama nani? Hii si fedhea hii.
Hebu Mke wangu, mwaka gani anazungumza? Tafadhali kwanza nakuomba usije ukamkaribisha Ibilisi katika maisha yetu. Unajua muda gani mimi na wewe tupo katika maisha ya ndoa? Leo vineno vidogo vidogo kama hivi mke wangu vije tukaribia katika maisha yetu. Wewe unafahamu muda mrefu tupo katika maisha ya ndoa na wengi katika maisha yao tunaoishi wanatamani leo kesho mimi na wewe tuachane. Sasa haya maneno madogo madogo mke wangu yasiwe sababu ya mimi wewe kuachana. Tafadhali nakuomba mke wangu usimkaribishe Ibilisi, haifai.
Kumekucha. Ni mwana huyo. Mwanamke anayejua mapenzi kuliko mimi. Mwanamke anayejua usafi kuliko mimi. Inatosha.
Asalamu alaykum. Dada, si unajua leo zamu yangu, mbona muda wote upo huko chumbani kwako? Kulikoni?
Niambie. Safi habari.
Mungu anasaidia.
Badilika mzee.
Acha maana leo utawashangaa, nimetoka kitofauti kidogo. Laba, suruali ya kitambaa, koti afu juu nimepiga baada ya kupiga kazi.
Amepiga kitu mseto.
Yaani mchanganyiko biliani na maharage.
Aisee, safi sana.
Sasa naona kitambi kinatoka.
Aisee, nashukuru bwana.
Haya bwana, hebu tuachane na hayo.
Naam.
Mimi bwana, kilichonileta hapa nadhani unamjua fika shemeji yako. Bwana na shemeji yako tumekuwa na marumbano makubwa sana. Tumekuwa watu wa ugomvi, hatuelewani, mikiki, yani da. He. Nimefikiria nimwache, lakini nawaza nitaacha watu wangapi? Nikaona si vema kumwacha. Afadhali nijenge nilicho nacho kuliko kukibomoa na kujenga kitu. Lakini naona maelewano ya wake zako na unavyoishi na mkeo, nikaona afadhali nimlete mke wangu aje hapa kwenu apate japo darasa kidogo.
Ndugu yangu Ramadhani, hilo halina tatizo na wala halina shaka lolote, kwa sababu hapa ni nyumbani, na maadamu umeliona hilo kwamba akija hapa atapata mawili matatu kuhusiana na masuala ya maisha ya ndoa, basi na tabu Ramadhani, hapa ni nyumbani bwana, unaweza ukamuita akaja akashinda asubuhi mpaka jioni akapata ngao mawili matatu, afu akarudi.
Da, basi nashukuru sana. Si unajua wenzetu hawa ambao tunaoa tu huko, hata masuala ya dini hayajasimama vizuri. Kwa hiyo najua akija kwako atajifunza mawili matatu kidogo, maisha yanaweza yakabadilika.
Sawa sawa, basi hilo halina tabu ndugu yangu Ramadhani. Kifupi tu kwamba maadamu wewe usharidhia juu ya hilo na yeye atakuwa karidhika, basi na tabu. Mimi cha msingi sasa hivi nitaongea na mabibi humu ndani, nitawapa taarifa ili wapate kufahamu, kwa sababu huwezi ukamleta mtu hivi kimya kimya, lazima atakuwa anajiuliza maswali, maana sisi tutadharau au vipi? Umeona? Kwa hiyo nitawapa taarifa ili wapate kujua, maana huwezi ukamleta tu mtu kimya kimya bila wenyewe kupata taarifa. Kwa hiyo nitawataarifu, hawatakuwa na hofu juu ya hilo wala hawezi kukataa, naamini, ila kuwapa taarifa.
Jamani, saizi huyu mwanamke ni mvivu sana yani. Tena ni mvivu zaidi. Muda wote unajizungusha zungusha tu, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Unajua sitaki malumbano. Sitaki kabisa asubuhi kukicha tuanze kupigana kelele, makelele, makelele. Sitaki. Maana kila asubuhi lazima mimi na wewe tulumbane, tulumbane. Uchelewe kunikunja kunja, alafu kaniache mimi nishindwe kwenda kazini. Sasa basi naomba nisikilize. Ukimaliza shughuli zako nataka uende kwa Abdalla.
Kwa Abdalla yupi?
Abdalla yule mwenye wanawake wawili. Hebu ona, wenzio wako wawili wanaishi kwa amani, wanapendana, wana furaha.
Wewe uko peke yako tu, kila siku asubuhi malumbano, ugomvi, vitimbwi, umevunja vitu, umenikunjulua kunjulua.
Mimi siwezi kwenda kwa Abdalla. Kwanza kuna sababu gani ya mimi kwenda kukaa kule kwa Abdalla?
He, umeanza tena. Nimekwambiaje? Nataka uende ukajifunze kwa wenzio, sawa?